Babu hapana. Babu hapana.
Nataka nipeleke mahali.
Nataka kunipeleka wapi babu?
Harakisha ndani nikutembeze.
Wapi usiku huu babu?
Wewe harakisha nifuate.
Sawa babu, twende basi. Twende babu.
Sasa mjukuu yangu vile nilikuwa ninakuelezea. Nchi ya miaka ya 1996 wako umezaliwa. Ilikuwa napita hapo na nyanya yako. Hiyo wakati wako kujua kama unazaliwa. Ni sawa?
Ndio babu.
Na kama hutaki kufuata mambo yangu, mimi nitakulaani. Lazima kitu yenye nakwambia unafuata. Sawa?
Sawa babu.
Wewe baba tu kichwa na ukataa kufuata mambo yangu utaona nitakulaani.
Babu, na tunaenda wapi babu?
Wewe nipeleke.
Saa hii ni usiku babu.
Wewe kuja twende.
Saa 8 ya usiku.
Njoo twende.
Wewe Kilindo. Nani kwa msitu usiku hii? Wewe ni nini?
Kaka. Nisaidie. Kaka. Babu yangu. Babu. Kaka, nimekuwa hapa na babu. Babu yangu amekuwa hapa. Amenileta huku tumelala huku.
Na ako wapi saa hii? Ako wapi?
Kaka, mimi nifanye aje sasa? Mimi hata maisha sasa naona maisha ni kama tena si mtu kwangu. Kaka, mimi nimepitia matatizo kaka. Mimi hapa nijinyonge tu ama nini?
Sasa wewe nataka nikwambie. Uende tu leo ulalie kanisani.
Nani ulalie?
Pastor akuombee.
Nini ulalie kanisani?
Eh, ukienda ulalie kanisani. Ah, hii vitu itaisha, wewe hautaona ndoto utakaa.
Niko sure tu nikilalia kanisani pastor ataniombea na nitakuwa sawa.
Atakuombea.
Sawa kaka, acha tuende.
Ah.
Siku hizi Climondy haonekani kaka.
Hey, nyuma kwa Climondy. Climondy siku hizi amekuwa mwenda wazimu.
Mwenda wazimu vipi? Mbona sikuelewi?
Naongea na misimu siku hizi babu yake anamkujia kwa ndoto.
Hey, ya Mungu ni mengi kaka.
Oh, Pastor, habari ya asubuhi Pastor.
Sana kijana yangu.
Pastor, siku hizi umekimya sana.
Ah, wewe hata sikuonanga kanisani.
Pastor, mambo ya kanisa hata imenipatia wasiwasi kidogo.
Kwa nini?
Mimi nini mambo ya kwa shamba imenishika, alafu na tena kuna vitu zingine zinatokea Pastor. Babu yangu ananitokelezea kwa ndoto kila wakati. Sasa ananipatia wasiwasi hata nimeshindwa siku hizi, hata akili yangu haitulii.
Ah, hiyo jambo.
Yes.
Kuja tu kanisani tuombe.
Sawa Pastor. Lakini Pastor, unajua sasa sijui tatizo ni nini. Unajua mimi naitwa Mariangobi. Sasa jina ya Mariangobi sijui ilikujia kwa hiyo jina ya babu yangu, na ameniambia babu yangu ni msumbufu sana. Ananisumbua usiku. Ameniambia kwamba sitaoa na pia anataka nifanye vitu zake, anataka nifanye vitu za ushetani ati niue watu duniani hapa.
Niko na maoni juu yako. Wewe, Babu yako kuna kijana alizaa.
Yes Pastor. Yes.
Na huyo kijana hajaizaa.
Yes, Pastor.
Sasa wewe atakulaani kiukweli.
Yeah. Ishindwe katika jina la Yesu. Pastor, mimi sitaki nitoke. Pastor, nisaidie tu. Mimi hizi nisitoke. Nitakuja kanisani kwako nisaidie Pastor.
Wewe kuja kanisani tuombe.
Sawa Pastor.
Baba, ni katika jina la Yesu nimekuja mbele zako nikisema ya asante. Asante kwa kuwa umenilinda mimi pamoja na familia yangu tu wazima. Baba, asante kwa kuwa umewalinda washirika wote wamekuja kanisani. Baba, tunasema ya asante. Asante kwa maana umetulinda, tunakupa shukrani zote Baba wetu.
Wewe Clinton, unafikiri unaenda wapi wewe?
Kanisani babu.
Kipita hapo na kulaani.
Nilaani tu basi babu.
Pasta, kuja ndo huyu.
Hey, shetani pepe yenye inatuonekania usiku na mchana, tunaikemea, tunaiua katika jina la Yesu, tunaitumanisha moto ya ajabu kutoka juu mbinguni.